Mtazamaji wa UKC TV, habari za masiku ndugu zangu, jamaa na marafiki, kaka zangu, dada zangu kiujumla. Karibu katika kipindi chetu cha leo, siku hii ya leo cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Katika kipindi chetu cha leo kama kawaida Bongo Boxing Story kupitia TV yetu hapa ya UKC TV na kuletea taarifa na story niloipata siku hii ya leo kuhusiana na pambano la kimataifa International Games litakalofanyika siku ya kesho tarehe 3 nchini UK. Kutakuwa na pambano litakalofanyika pale kati ya bondia wetu wa Tanzania Hassan Mwakinyo atakayecheza na bondia wa huko nchini Uingereza ambaye ni bingwa wa zamani wa WBO, ambaye ni bingwa zamani wa dunia, ambaye atakayecheza pambano na bondia wetu wa Tanzania Hassan Mwakinyo katika pambano itakayofanyika nchini huko Uingereza. Pambano hilo kusema kweli ni pambano kubwa na la hadhi ya kimataifa litakaloonyeshwa pia hapa nchini Tanzania live kupitia Azam TV katika saa za kule itakuwa tunaweza kusema saa za kule nchini Uingereza ni saa 12 jioni, kwa saa za huku nyumbani Tanzania tunasema ni kitu kama saa 5 usiku, lakini inategemea na kumalizika kwa mapambano ya utangulizi hadi kufikia pambano la main card. Mambo yote show nzima itakuwa live kupitia Azam TV. Na bondia wetu wa Tanzania Hassan Mwakinyo ameshapima uzito na afya yake tayari kabisa kwa ajili ya pambano litakalofanyika siku ya kesho tarehe 3. Ndiye na mpinzani wake wameshaonana uso kwa uso kama unavyoona hapa na jinsi namna anavyokuletea ripoti kamili. Naona kabisa bondia wetu yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pambano hili muhimu kwake anashinda ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kufanya vizuri katika mapambano makubwa zaidi kimataifa. Sisi kama Watanzania tuko pamoja, tunamtakia kila laheri kuhakikisha kabisa anashinda pambano lake. Mungu mbariki Hassan Mwakinyo, Mungu ibariki Tanzania. Tuko pamoja kuhakikisha kabisa pambano hili Hassan Mwakinyo anashinda ili kuiletea sifa Tanzania na kuitangaza zaidi Tanzania kupitia mchezo wa boxing na kuweza kuwapa hamasa zaidi mabondia wengine waliopo huko nyumbani wazidi kufanya vizuri zaidi kama yeye anavyozidi kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tuna mabondia wengi wa hapa nyumbani ambao wao wana uwezo wa kushinda zaidi mapambano ya ndani ya Tanzania, lakini wana uwezo mdogo sana wa kushinda mapambano ya nje ya Tanzania, kitu ambacho ni muhimu zaidi katika mchezo wa boxing. Kuweza kushinda mapambano ya nje ndio inakuwa ni bora zaidi kuiletea sifa Tanzania kuliko mapambano ya ndani. Mapambano ya ndani yana umuhimu wake, yana mvutano wake, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunacheza sisi wenyewe kwa wenyewe, vile vile tunakuwa tunawakaribisha wageni kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunakuwa zaidi tunajiangalia sisi kuliko upande wao, lakini unapokwenda nje inakuwa ni pambano gumu zaidi. Kwa sababu gani? Wao wa nje wanakuwa wanaangalia zaidi upande wao. Kwa maana hiyo wewe uliotoka nje unakuwa una wakati mgumu zaidi wa kushinda pambano hilo, kutokana na kwamba wao hawakuangalii wewe, wanamwangalia mtu wao. Kwa maana hiyo sasa pambano lile inakuwa ni gumu, inabidi ufanye mazoezi vizuri ili uweze kushinda. Ukishinda pambano kama lile inakuwa ni sifa kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Pale kule hakuna wa kukubeba. Kule inabidi upigane juu chini uhakikishe unashinda. Kwa maana hiyo Hassan Mwakinyo miongoni mwa bondia ambao wa Tanzania wana uwezo mkubwa wa kushinda mapambano ya nje, tofautisha na tulionao wengi wana uwezo mkubwa wa kushinda mapambano ya ndani. Tunamtakia kila laheri kuhakikisha pambano hilo anafanya vizuri, na tunaamini kabisa atashinda, na tunaamini kabisa ushindi ni wa Mwakinyo. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizo, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.